Naam, nje ya boda zetu ni kwamba serikali ya Sudan Kusini inasema iko tayari kwa uchaguzi mkuu wa Desemba mwaka huu 2024, uchaguzi mkuu wa kwanza tangu nchi hiyo ipate uhuru wake mwaka 2011 kutoka kwa Sudan. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kwamba taifa hilo changa barani Afrika bado halijakuwa na nyenzo za kuandaa uchaguzi wa huru na haki. Jean Pierre Lacroix, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa operesheni za amani, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba kwa hali ilivyo sasa, Sudan Kusini haiko tayari kwa uchaguzi na mengi yanahitajika kufanywa. Umoja wa Mataifa unataja changamoto kama ushindi wa kisiasa kati ya wasomi na wanaotawala, kuongezeka kwa mapigano kati ya jamii na mkazo unaosababishwa na wimbi la wale wanaotoroka vita katika nchi jirani ya Sudan. Hata hivyo, Sudan Kusini inaendeleza mikakati yake ya kuandaa uchaguzi huo, ikiwemo kuwapa mafunzo watakaosimamia na kuendesha uchaguzi huo. Baada ya uhuru kutoka kwa Sudan tarehe 9 mwaka wa 2011 mwezi Julai, taifa la Sudan jirani ya Kenya lilipanga kufanya uchaguzi Julai 2015, lakini mpango huo ulikatizwa na mzozo wa ndani uliozuka Disemba 2013. Na Sudan Kusini, mpenzi mtazamaji, ni taifa changa, limekuwa ni taifa changa katika bara la Afrika. Mgogoro wa kuwania madaraka kati ya serikali ya Rais Salva Kiir na makamu wake wa wakati huo Riek Machar ulizusha vita ambavyo vililemaza mipango mingi ambayo nchi hiyo ilikuwa nayo ilipojipatia uhuru wake. Mzozo huo ulisababisha mzozo wa kibinadamu ambao uliripotiwa kupoteza maisha ya watu 400,000 na zaidi ya watu milioni 5 kukimbia makazi yao, wengi wakimbilia Ethiopia, Sudan, Uganda na Kenya. Bunge la Sudan Kusini lilipiga kura na kupitisha mswada ambao basi ungeweza kuhakikisha taifa hilo linafanya uchaguzi wake mwezi Aprili 2015, ila basi uchaguzi huo haukuweza kufanyika na kuongeza muda wa rais na ubunge hadi tarehe 9 Julai 2018. Mwaka huo huo, baada ya miaka ya kufanya maongezi ya amani, serikali ya Rais Salva Kiir, kikundi kinachoongozwa na aliyekuwa akimpinga Riek Machar na vikundi vingine vilifanya makubaliano ya amani ambayo ilimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe, na hapo kipindi cha uongozi cha mpito kikaamuliwa kuwa kitakuwa miaka 3 na uchaguzi kupangwa tena mwaka 2023. Lakini mnamo 2022 serikali ya mpito na upinzani walikubaliana kuisongeza mbele tarehe hiyo ya uchaguzi hadi mwishoni mwa mwaka huu wa 2024.